Muonekano mpya wa Hamisa Mobetto imekuwa ni gumzo huko nchini Rwanda, ambapo tunafahamu shughuli ambayo imempeleka huko. Lakini Chibu D Diamond Platnumz pia amehusishwa humu ndani kupata shida ama kuteseka juu ya muonekano mpya huo. Bwana, hizi wiki tangu Hamisa pia ametangaza kupewa hiyo hapo Range Rover, kumekuwa na stori mingi sana kwenye maisha yake ambazo zinaendelea. Kubwa zaidi ni vile ambavyo amechange, yani unajua bwana, ukifananisha picha za Hamisa miaka hiyo na anavyoonekana sasa hivi, hatari hapa na nusu. Nafikiri Uturuki ndo neno ambalo limetawala sana kwenye hii story, na utakubaliana na mimi pia maybe kwa fact ambazo nitakupa hapa mbele kwamba Hamisa kuna futi kadhaa zimeongezeka kwa nyuma haraka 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 ile kinoma noma. Sema mimi na enjoy sana kwa hiki ambacho kinaendelea. Najua niko na wanangu kibao ambao mnaitizama Hot Chamber right now kutokea Oman, pia niko na wanangu kibao, unaweza kuniandikia ujumbe wako hapo down. Kutokea Burundi pia niko na wanangu Shazi ambao mnaenjoy kuitizama Hot Chamber. Kutokea +254 Kenya tunaenda sawa kabisa. Juji Uganda, Tanzania, Green City, Rock City, bila kusahau K-Town Kigoma, Lindi pamoja na Mtwara, Dar es Salaam Tanzania. Najua pia Hot Chamber inafika mapema sana, bila kusahau Moro Town kwa ndugu zetu pale Iringa City ni aje, mimi najua tuko pamoja. So unaweza kuniandikia ujumbe wako hapo chini sasa hivi kupitia Hot Chamber, na mimi pia nikapita nao, bila kusahau kwa wanangu pale kwenye jiji la mahaba Tanga, Tanga kunani au vipi bwana? Sasa Mobetto Hamisa amechange kila kitu kwenye mwili wake, lakini kubwa zaidi ni sehemu hizi hapa za kiunoni kushuka chini na kuanzia magotini kupanda juu. Yani unaambiwa kama ni Uturuki imekuja kwa kasi sana. Sema nimeona hii kitu sasa hivi imekuwa ya kawaida sana. Kwa mfano Aunty Ezekiel pia anahusishwa sana kuchange mwili wake sasa hivi. Yani ni moja kati ya wale bebezi ambao wanatajwa kukinukisha sana kwenye mwili wake. Ruby anasema yale ni maboksi, hivi ndivyo Ruby anavyodai kwamba ni maboksi fulani hivi yamewekwa kwenye mwili wa Aunty. Lakini Aunty mwenyewe kosa alitujuza kwamba ilitoka milioni 200 kwa ajili ya muonekano huu ambao yuko nao sasa hivi. Bana, hatari na nusu hiyo hapo. Sasa Ruby sijui anasubiri nini. Sema itakuwa maajabu pale ambapo tutaona Ruby pia kijishepu kimeongezeka kwa kasi, itakuwa ni kama story mpya kabisa hii, kwa sababu tunafahamu vile ambavyo anaonekana. Sasa kwa Hamisa imekuwa kama ni too much, kwa sababu nafikiri kuna video clip ambazo amezishare kwenye ukurasa wake wa Instagram pale. Bwana, Hamisa amekuwa moto sio kitoto. Yani hii ni mara mbili kabisa ya mwanzo, na Hamisa ni mhasimu mkubwa wa Zarina Hassani, na ni juzi tu pia ametujuza kwamba yeye amepewa range. Sasa kwa muonekano huu wa Hamisa kweli range inashindwaje kufika hapa, kwa sababu she so beautiful, ukimtizama sasa hivi anavutia kinoma noma. Lakini pia taarifa za wananzengo wengi wanaamini kwamba hapa tumepigwa. Yaani kwa mfano bwana, watu bwana wanadai kwamba, nimeona pia kuna ujumbe hapa wa mwanetu, yeye amemtagi moja kwa moja Diamond Platnumz, anasema da bro, katika vitu ambavyo vitakuumiza kwenye maisha yako ni pamoja na kumletea vita Hamisa, kwa sababu ungekuwa naye karibu maybe hata viporo fulani hivi vingekuwa vinaendelea, lakini hapo umejitia ugumu na mtoto anazidi kuwa moto siku baada ya siku. Sasa Chibu bwana amezaa na wanawake wengi ambao ni warembo. Yaani achana na wale wanetu, unaweza ukaotea kwa mmoja afu wa pili ukayakoroga, lakini Chibu ameupiga mwingi, bebezi wake wote ni wa moto kinoma noma. Kwa hiyo akiwaangalia, maybe akimwangalia Zari, akimwangalia Hamisa, Zethem ni wale wale my beautiful baby. Kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea, si Hamisa tu, lakini nakubali pia kwamba Hamisa kiukweli amekuwa mtu zaidi ya mtu, yani ni zaidi ya vile ambavyo sisi tulikuwa tunaamini huenda Hamisa atakuwa. Na kama ni Uturuki pia mimi nitoe pongezi kwa madaktari wamepambania. Bwana, sasa hivi bwana ukisikia dada zetu wanaenda Uturuki huko sio biashara kujumua nguo ama vitu gani. Huko ni kwa ajili ya kuhakikisha miili fulani hivi itakaa kwenye mstari. Siku hizi bwana nikipita kwenye peji za ndugu zangu kule nakuta wameandika wanasema anashangaa kuona mtoto wa kiume mtoto wa kike unalalamika eti shape sijui vitu gani, wakati hivi vitu sasa hivi vimerahisishwa, yani wakivihitaji unavipata kwa muda mfupi sana. Baada ya Mungu kuumba, kuna uumbaji wa kibinadamu unaendelea huku duniani. Wenzetu wanasema eti sio dhambi wala nini, ni wewe tu ukiamua kufanya unafanya. Sijui Kwa upande wako umekaa vipi? Unaweza kunitumia ujumbe wako sasa hivi kupitia Hot Chamber, na mimi pia naaminia kile ambacho utakifanya. Nijuze ni kujuze kwa kuniandikia hizo jumbe hapo. Niko hapa pia inasubiri hizo hapo. Wanangu wanasema niko pale, wakinitumia ujumbe nisiposoma niite mbwa. See you next time.